Ni Jumatano ya Novemba mosi 2017. Ninayekukaribisha katika MCL Matukio ni mimi msomaji wako Harriet Makweta. Rais John Magufuli amesisitiza dhamira yake ya kuiletea nchi mabadiliko na kubainisha kuwa hatokubali mtu yeyote amuondoe kwenye dhamira hiyo. Akizungumza akiwa katika ziara ya siku mbili mkoani Mwanza, Rais Magufuli amesema mambo anayoyafanya kama mkuu wa nchi yanalenga kuwasaidia Watanzania wote bila kujali itikadi zao.
Hatuwezi tukajenga taifa tukae tunabishana wakati vijana hawana ajira. Hatuwezi tukawa na taifa ambalo watu wetu na Watanzania wanakosa ajira, na wanaokosa ajira si wana CCM tu. Uwe mwanachadema, uwe kafu, uwe huna hata chama, bado utakosa ajira. Nataka nibadilishe mwelekeo wa Tanzania. Inawezekana tumechelewa katika kipindi cha miaka 50, ni miaka mingi, lakini nataka niwaeleze nia ipo ya kuleta haya mabadiliko ya kweli kwa ajili ya Watanzania.
Kiwango cha ufaulu katika mkoa wa Mtwara kimeshuka, hali ambayo imemshtua mkuu wa mkoa mpya Gelasius Byakanwa baada ya kuwa nafasi ya 22 kitaifa kati ya mikoa 26 katika matokeo ya darasa la saba yaliyotangazwa hivi karibuni. Akizungumza wakati akikabidhiwa mkoa wa Mtwara, amesema matokeo hayo ni mabaya, hivyo kuna kazi ya ziada inapaswa kufanyika ili kuongeza kiwango cha ufaulu katika mkoa huo.
Tuko kwenye mikoa 5 ya mwisho. Mimi sioni kama ninapaswa kuvaa hivyo viatu vya mikoa 5 ya mwisho. Mimi nitafurahi na nitakuwa na amani kama nitajiona niko kwenye mikoa 5 ya kwanza. Kwa hiyo niombe wadau wote wa elimu, lakini na watendaji wetu kwa upande wa sekta ya elimu kwamba tunayo changamoto kubwa.
Jamii visiwani Zanzibar imetakiwa kuzingatia mlo bora ili kujinusuru na maradhi ya sukari. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha maradhi hayo Dr. Faiza Kasim wakati akizungumza na MCL Digital ofisini kwake Mnazi Mmoja mjini Unguja.
Mlo wetu wa Zanzibar sisi tumekwenda, naweza kusema tunakula vibaya. Mlo inabidi kwa vile hatuna mazoea sasa hivi ya kufanya zoezi au hatuko active, ina maana vyakula vya wanga ambayo ndio husababisha kwa kiasi kikubwa kuhatarisha kupata maradhi ya sukari, tupunguze sana. Vyakula vya wanga nini? Ni wali, mhogo, mikate.
Na katika michezo na burudani, aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu leo amefika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza kesi yake inayomkabili ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Wema amefika mahakamani hapo akiwa na mama yake, na baada ya kusikiliza kesi hiyo, hakimu mkazi akaihairisha mpaka tarehe 16 Novemba mwaka huu. Nunua gazeti la Mwanaspoti na ujisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888, kisha weka pesa kuanzia shilingi 1000 na ubeti mechi ya siku hiyo. Jaza taarifa zako kwenye kuponi ikiwemo beti ID yako baada ya kubeti na SportPesa. Ikate kuponi kisha umpe muuzaji wa gazeti aliye karibu nawe au peleka kwenye vituo vya mafuta vya Total vilivyopendekezwa kwenye gazeti la Mwanaspoti na Mwananchi pamoja na ofisi zote za Mwananchi zilizoko nchi nzima ili kushiriki draw za wiki na mwisho wa promotion. Usisahau wiki hii kwa mara nyingine tena Mwanaspoti na kuletea tamasha kubwa lingine la Zala la Mwanaspoti siku ya Jumamosi hii Novemba 4 mwaka huu katika viwanja vya Mwembe Yanga Tandika. Kutakuwa na performance kali kutoka kwa Manfongo na Juma Nature, si ya kukosa hii. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Bila kusahau kubofya kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uweze kupata taarifa zaidi na uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni.